Tuko na Irene Masawe pamoja na Dominic Vitus. Hawa bwana watatusaidia, maana wanashughulika sana na masuala ya watoto, malezi, makuzi kutoka katika tuite NGO moja hapa nchini Tanzania. NGO tutae kwenye mabano kidogo, kama vipi mtalipia tangazo.
Dada mkavu wewe.
Habari ndio hiyo. Na wenyewe kwa sababu wanashughulika sana na masuala ya watoto, tujadili hii staili ya malezi tulionayo hii.
Ndio.
Sijui hata tutaanza na Dominic au tutaanza na Irene kwenye kulichagiza hili. Kwanza nyie Irene, tuambie picha linaanzia hapo. Wewe unawajua ndugu zako wote?
Hapo kweli mtihani, kwa kweli hata mimi siwajui wote. Unajua ukoo mkubwa, ukiongelea upande wa baba, ukiongelea upande wa mama, hatujuani. Wako vijijini, wako mijini, hatuishi kukutana. Kukutana mara moja, tunakutana wachache. Kwa hiyo hapo inakuwa ni tafarukeni, halieleweki. Si ajabu yakatokea hayo, ila hapana hayatatokea.
Kuna jitihada zinazofanywa na wazazi za maksudi. Maana hapa wazazi ndio wa kuwashika uchawi. Nyie ndio chanzo. Mienendo nyie mnaionaje ya malezi ya sasa?
Kwa mienendo ya sasa hivi, kwa malezi ya sasa, wazazi, ule uhusiano kati ya mzazi na mtoto sio kama zamani wa wazazi wetu au babu zetu waliokuwa nao au pamoja na watoto. Mienendo ya sasa hivi kwa wazazi na watoto sio rafiki, na ndio maana zinatokea changamoto kama hivi. Unakuta mtoto ba mdogo na ba mkubwa wameoana, wana watoto. Mnakuja kutambulishana ndio mnajulikana nyie ni ndugu. Wazazi wanaona ni aibu. Watoto nyie ni malezi mliotoka nayo toka utoto, kwamba hatumjui fulani, haji kwetu, haji kwetu, ikitokea hata misiba, sherehe, tunakuwa hatukutani. Hapo ndo changamoto inapoanzia.
Hivi kitu gani kinatuponza Dominic?
Asante sana.
Sijui kama unasikika vizuri, ungesogelea mic. Sijui kitu gani kinatuponza.
Asante. Ukizungumzia vitu ambavyo vinatuponza, sisi kama
Au tufanye hivi, hii sijui ya Irene, ndio.
ndio. Asante. Ukizungumzia kwa vitu ambavyo vinatuponza, vipo vitu kadha wa kadha ambavyo kwa asilimia kubwa vimekuwa ni ndio sababu au ndio chachu ya hivyo ya madhara ambayo yanatokea mara baada ya mikasa kama hiyo kutokea. Sasa unapozungumzia mikasa kama hiyo au vitu kama hivyo ambavyo vinatokea, moja ni utelekezwaji wa watoto. Mwanzo hapo mlikuwa mnazungumzia kuhusu wazazi kuwashirikisha watoto hasa kwa kwenda kuwatambulisha au kuwafahamu ndugu zao. Hiyo ni sababu mojawapo, lakini mimi nimekuja na sababu nyingine ambayo ni utelekezwaji. Moja kwa moja wazazi wanapokuwa wanawatelekeza watoto, ina maana kutelekeza kwanza inakuwa ni mbali na malezi ya watoto. Sisi hapa tunazungumza
Vile amemjaza mwanamke ujauzito, anakimbia mimba, hataki kulea, mtoto kakua, hamjui baba.
Kwanza unapokuwa tu tayari umemtelekeza mtoto, ina maana umemuondoa katika mstari sahihi wa kuweza kumpelekea au kumuonyesha malezi yaliyokuwa sahihi. Umenielewa hadi hapo?
Na nakuelewa.
Na natumaini wananielewa. Kwa hiyo kama moja kwa moja unamtoa mtoto katika mstari wa malezi sahihi, ina maana kuna vitu au haki ambazo yeye atapungukiwa nazo, ikiwepo kuwafahamu ndugu zake kama hivyo, umeona? Lakini mbali na kuwafahamu ndugu zake, yeye mwenyewe haki sasa ya yeye kwa sababu kuna muda pia mtoto anatakiwa aweze kujielewa yeye kama yeye mtoto kwamba ninahitaji kuwafahamu ndugu zangu.
Ndio.
Hiyo ni haki ya mtoto. Sasa kama mtoto moja kwa moja atashindwa kuweza kuwafahamu wale ndugu zake, ndio matokeo yake sasa yanakuja kutokea, wamekuwa wakubwa hawafahamiani, na kwenye utambulisho unakuta ndio wanakuja kufahamiana.
Ndio.
Kwa hiyo kama mtoto huyu alitelekezwa na akashindwa kupata malezi yaliyo sahihi katika ule mstari ulio sahihi wa kuweza kulelewa na wazazi wake, kuweza kutambua haki zake, wajibu wake yeye kama mtoto, moja kwa moja ndio anakuja kutokea kwenye madhara kama hayo.
Sawa sawa. Alafu ni haki ambayo unajua Mariam hatuizingatiage.
Ni kweli.
Sisi tunajua tukishampa akala chakula kizuri, Kalala mahala pazuri, sima unafanya kazi, imejenga gorofa kule Mbezi Beach.
Mhm. Ndio. Mm.
Chezea geti, bonge la geti, shoga yangu.
Mm.
Mtoto anapata michezo yote, magemgemu yale ndani.
Mm.
Mtoto namtoaga weekend anaenda kuogelea kama tunavyofanya. Haki ya kumkutanisha na ndugu zake tena wakati mwingine, kwa sababu ndo baba mwanaume keshanitenda.
Mm.
Sioni hata haja hiyo ya kumfahamu hata babake, naficha kwanza ukoo pia nampa ukoo wa kwetu sie.
Na saa ingine sio hivyo, unajua mtindo wetu wa maisha umebadilika, yale mambo ya kutembeleana, ndugu akija mpaka atoe taarifa. Kwa vitu vimebadilika, kwa sababu mimi nakumbuka hata kipindi sisi tunakuwa, si ndugu tu, hata rafiki wa mama alikuwa ni kama ndugu yetu. Kuna kipindi sisi tulikuwa tunaenda kwa rafiki wa mama inapofika siku za sikukuu ama weekend, tunaenda tunatembea.
Yeah.
Watoto wa yule rafiki wa mama nao siku za sikukuu ama weekend wanakuja kwetu wanatembea, tena saa nyingine bila mama yao. Kwa ule urafiki wao unatengeneza kama undugu, watu tunakuwa tunajuana zaidi. Kwa mbali na hivyo, lakini pia kuna ndugu jamaa ambao wa mama wa mbali kabisa anakuja pale, unaambia huyu mjomba wako, huyu shangazi yako, sijui anakaa wapi, lakini yani kunatengenezwa ujamaa wa namna hiyo, kufahamiana, kutembeleana, kujumuika kwa pamoja. Siku hizi ya mambo hakuna, hakuna kabisa.
Airi, nahisi umagharibi pepo sana unatuponza eh? Haya maisha ya wenzetu ya Ulaya eh.
Ya, ni kweli, tunaiga wazungu Ulaya, kati sisi ni wabongo. Hilo tunapaswa kulitambua, kwa sababu pia ukiangalia changamoto nyingine ni kwenye migogoro ya kifamilia. Baba na mama mmegombana, mmeachana, baba umeenda kivyako, mama amebaki na mtoto analea. Baba umeenda kule umemjaza tena mwanamke mwingine, unakuta yule anaza sasa. Ukumbuka kule pia ulimuacha mama na mtoto wa kike, labda umekuja huko umepata mwingine wa kiume.
Ehe. Ndio.
Wala watoto dunia siku hizi utandawazi, wamekutana mitandaoni Instagram, wamechati, wanakuja wanatambulishiana.
Ehe.
Yule mtoto akienda kwa baba ndo hapo mnashtuka, he, sisi ni ndugu.
Ndio, ndio.
Lakini angekuja kwa mama, yule kijana tu aje kwa mama direct, unakuta hawajuani kwa sababu mama mwenyewe hamjui kama huyu ni mtoto babake. Kwa hiyo pia changamoto inaanzia hapo, wazazi sisi kama sisi, ukienda huko kwingine tambulisha, mimi nda kijana wangu.
Ndio. Kazi nyie.
Na hicho ambacho nimetamani sana watu wakifahamu kama sababu ya matokeo mabaya ya watoto hawa kuweza kuoana ni hulka.
Nyingine.
Tunapozungumzia hulka ni matokeo ya ni matokeo ya tabia ya mtu, hasa katika yaweza kuwa mahusiano au kitu kingine. Kwa hiyo hulka pia inaweza ikapelekewa na kuwepo kwa malezi ambayo si sahihi, yenye kumbadilisha mtoto na kumuonyesha kipi kizuri na kipi ni kibaya. Kwa hiyo sasa inabidi sasa kama wazazi, kama jamii na kadhalika tuweze kufanyia kazi hili kwamba watoto wetu lazima tuwalee katika misingi iliyo imara, malezi yao yaweze kupita kwenye mstari ulio sahihi ili waweze kucontrol tunasema au kudhibiti zile huruka zao ambazo wanazo kwa malengo ambayo yatakuwa ni malengo chanya kwa ajili ya kuweza kucontrol zile tabia zao, kwamba bwana, umefundishwa kitu hiki, kuwa na mahusiano na ndugu yako si kitu kizuri labda, au hivyo vitu vinakuwa vinafundishwa sasa kwenye familia zao au kwenye jamii zao moja kwa moja. Kwa hiyo hii itasaidia sasa katika kuweza kurekebisha haya mambo, kwanza yasitokee kabisa, lakini kuepuka zile tunasema zile yale madhara ambayo yanaweza yakapatikana mara baada ya mtoto au ndugu kuweza kuingia katika mahusiano na kadhalika. Asante sana.
Sasa sababu kuna watu wengine ni wabishi. Kuna mmoja ameona kabisa mtu na dadake na waliambiwa, lakini wao wanasema tumependana.
Ndio.
So no way out kwamba wanaweza wakaachana. Na kweli wakazaa watoto wa kwanza, wa pili, wa tatu na maisha yanaendelea. Yani hivyo. Kwa hiyo unasema swala la hulka pia ni mimi na kuelewa. Shoga yangu unaitusikiliza, we huendi kwenye msiba, ndugu zako wakifa huendi kuzika. Wanaoana mwenzangu harusini huendi. Huendi wewe wala upeleki watoto. Watafahamiana saa ngapi? Maanake hata kwenye misiba unajua na harusi ndio tunapata nafasi ya kufahamiana huko. Sasa shoga yangu unajifanya umesoma sana, ndugu zako hawajasoma, utakwenda kuchangamana nao.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa sababu gani? Hawajasoma sana, hawana exposure. Hey, yani hawana exposure. Kwa hiyo ule mtangamano bila kujua kwamba unalisuka bonge moja la bomu, likija kulipuka hilo, mama Mwaisela.
Ndio.
Hatari.
Oi, tunakukimbiza, tunakuwekea na mtungi wa gesi, unapumulia juu juu.
Ndio.
Okay, sawa. Umeanza vizuri Na swala zima la hulka ndo tunaangukia mle mle, nini cha kufanya kuweza kusaidia tuondoe vidhahma kama hivi, visa na mikasa kama hii ambayo kiukweli tunadhalilishana. Yaani mtoto wangu mie au mjukuu wangu mimi anakuja kuolewa na mjukuu wa binamu yangu.
Asante.
E Mungu, tuteme na mate chini. Kwa kweli.
Asante sana, asante sana. Hasa kwenye nini vya kuvifanya ili tuweze kurekebisha haya yote, ukizingatia kwa ile sababu ya kwanza niliyoisema ambayo inaweza kupelekea vitu kama hivi, hasa utelekezwaji. Mimi nadhani kwanza wazazi kama wazazi, awe baba awe mama, wanapaswa kutambua wajibu wao, na wajibu ni katika kuzingatia yale yote yanayompasa mzazi kama mzazi kuyafanya kwa mwanaye,
Ikiwemo
ikiwemo kwenye hasa katika kufanyia kazi zile haki za mtoto au haki za kibinadamu kwa ujumla. Mtoto anapaswa kupata haki ya kuweza kushirikishwa. Umeona? Hiyo ni haki mojawapo ya mtoto kushirikishwa. Katika namna moja au nyingine mtoto anatakiwa ashirikishwe. Swala la yeye kumtambulisha huko nyumbani, maana unamshirikisha kwenye masuala ya mbalimbali ambayo yanamuhusu yeye hasa katika jamii yake na inayomzunguka na tunasema origin yake.
Ndio.
Kwa hiyo sasa mzazi kama mzazi akiweza kutekeleza hayo, kuweza kuhakikisha kwamba huyu mtoto sasa anapatiwa haki zake, mzazi kama mzazi anatimiza wajibu wake, ina maana hatutokuwa na matokeo mabaya ya namna hii.
Sawa sawa.
Yeah.
Ehe, Irene, tusikie mawazo yako.
Na mimi katika hilo ambacho kifanyike nisiwapendelee Wachaga, ila anasema labda tuige mfano wa Wachaga. Wachaga nakwambia ikifika Disemba wanaenda Moshi wote, wanasema kuhesabiwa, lakini pale ni njia mojawapo, kwa sababu Disemba unakuta wengi wako likizo mwezi wa 12, watoto, ndugu, vilikizo likizo kazini, wengi wanajichukulia mwezi wa 12.
Ndio, ndio.
Pale tukienda kwa bibi tutakutana wajukuu, ba mkubwa, ba mdogo, pale tayari tunajuana, he, kumbe sisi ni ndugu. Hapo tayari inakuwa imesaidia. Pia kama wote tunakaa mkoa mmoja, wote tuko Dar es Salaam. Kwa nini tunakaa wote Dar es Salaam? Kwa nini tusiseme tukutane leo hata bichi moja, sisi ndugu wa Dar es Salaam, mnakutana, mna enjoy, mnafahamishiana, tunatambulishiana. Mimi nakuja na watoto wangu wote, wewe ukija na watoto wako wote, saa ngapi haya mambo tuyakuja kutokea?
Ndio.
Haitawezekana. Kwa hiyo mimi naona ndugu wazazi wa sasa tujifunze au tuwe na ile hali ya watoto wetu kutambuana. Sisi kama wazazi tunatambuana, turuhusu na tuweke mazingira pia kwa watoto wetu. Hii itasaidia zaidi kuepushana na hizi aibu, maana ni aibu kubwa sana.
Hiyo ni aibu. Yaani ni aibu ya milele.
Kwa kweli.
Yaani sio tu ya mwaka, ni aibu ya milafu, ni doa ambalo haliwezi kuja kufutika.
Na linaanzia kwa watoto mpaka kwa familia na ukoo mzima kwa ujumla.
Yaani itakuwepo. Ndio.
Kwa sio la watoto tu hilo.
Yaani sio ya watoto. Mwingine ukienda kumtembelea nyumbani kwake anaona unajikomba shoga.
Ndio. Si ndio maana nakwambia maisha yamebadilika sasa hivi.
Anaona unajikomba. Yani tena watakupa na jina kiguna njia, hatulii kwake yule. Yani kwenda kutembelea ndugu tu, yani anazurura na watoto wake, hawa wana njaa. Mwingine unachoka sasa, yani wewe tu ndo unafanya jitihada
Ni kweli.
Ni kweli.
kila weekend, wewe unatembelea bila kujua. Kwa hiyo jamani, kusema za ukweli, tujiongeze.
Ni kweli. Jamani, tumalize.
Yeah.
Ushauri kwa wazazi pamoja na walezi wa sasa. Na si wazazi tu pamoja na walezi. Kuna mdau kasema pia hata sisi watoto tunahusika katika hili, katika kufanya juhudi. Ushauri wenu.
Yeah.
Tuanze na Irene alafu tutamalizia hapa upande wa pili.
Irene.
Kwanza kabisa tukianza kweli na sisi wenyewe, hasa vijana, tunaweza pia kabla hata tukufikishana kwa wazazi, kabla ya kudu, kabla ya nini, tukachimbana wenyewe kama wenyewe. Unaitwa nani, majina yako matatu, umezaliwa wapi, kila mtu anaelewa.
Ndio.
Umezaliwa wapi, umekulia wapi. Pale mnaweza mkajikuta mbona tumekulia sehemu moja, unamjua fulani pale pale mnajikuta he, namjua mimi ba mdogo wangu, mimi binamu.
Yeah.
Hapo sasa mnaacha.
Sawa sawa, mna cool down.
Ila kama sio mmeshunguzana vya kutosha, mmeulizana kila kitu, mnaridhika, mnaenda kwa wazazi, kileta pingamizi mnakuwa mambo bado. Kwa hiyo mapema kabisa sisi vijana tujuane kwanza, wazazi nao watupe nao sapoti katika kutufahamisha ndugu zetu.
Ndio. Ndio.
Hayo tu kwa leo.
Asante.
Sawa. Dominic.
Asante sana. Kwa upande wangu mimi kama nilivyozungumza kuhusiana na swala la huka, mimi nadhani Nisiweke vitu vingi sana. Kwangu mimi napenda kusema tu balance hulka zetu. Hiyo nadhani huo ndio ushauri wangu mkubwa, kwa sababu tukiweza kubalance hizi hulka zetu, na maana moja kwa moja lazima nimekutana na mtu sitokimbilia kule kwenye matokeo hasi. Nimekutana na mtu lazima nitachimba kuweza kufahamu huyu ni mtu wa wapi, origin yake ni ipi.
Ndio.
Kwa hiyo tukiweza kubalance hulka zetu, basi na maana hatutokuwa na matokeo mabaya mwishoni. Asante.
Jamani, si tuwashukuru sana kwa time yenu. Tunaamini elimu ambayo mmeitoa hapa itasaidia wengi sana ambao kwa namna moja ama nyingine wanajikuta wanaingia matatizoni kwa sababu ya kutofahamiana.
Yeah.
Mimi nilishapendana na binti nikawa nimeshamwezesha vitu vya ndani, mfano redio, TV, friji. Wakati wa kutambulishana nikaambiwa ni binamu. Hasara kubwa, Mike wa Majengo. Hasara gani wakati binamu yako? Eti jamani, si binamu yake huyu.
Maendeleo.
Swala la kufahamiana.
Unajua hasara inakujaje? Ni kwamba mategemeo yako yani imeenda vile vile kinyume na vile
Sivyo.
Ndio.
Tegemea.
ulivyotarajia. Yani umewekeza, unajua kabisa huyu ndio mke mwema wangu, alafu unaambiwa binamu. Yani nyie
Swala la kufahamiana ndo litasolve hili. Sisi ni Wasambaa, ila tumeweka ratiba ya kukutana kila Christmas. Kama leo tunakutana kwa shangazi, then next week ni kwa baba mkubwa. Hii inasaidia sana. Matias kutoka Mtwara.
wanafanya hivi hata kina Samson Charles.
Wow.
Kina Samson Charles sherehe zote wanakutana.
Safi.
Hivi sherehe sijui ilikuwa ni mwaka jana, mwaka ulikuwa kwa mzee nani mwenyewe Kamde, alafu tena wakaja kufanya hiyo nafikiri kwa Christmas. Mwaka mpya wakaja kufanya sijui kwa nani yao sijui. Lakini ni hapa hapa Dar es Salaam. Na wanakutana, unaambiwa ukoo mzima, yani familia yote nakutana.
Safi.
Yani pilau linapikwa sio nini, anachinjwa ng'ombe mzima.
Make ni ukoo.
Umeelewa? Kwa sababu ni ukoo. Yani anaangushwa pale gunia zima. Sasa nikiangalia mie mwenzangu.